Ni tendo la ajabu ambao dunia imekupata kushuhudia Yesu kufufuka. Ni tendo la ajabu ambao dunia imepata kushuhudia. Ndio maana Paulo anasema ile nguvu iliyomtoa Yesu kwa wafu, ile nguvu iliyomtoa Yesu kwa wafu na idhihirishe sasa, na itembee sasa. Anasema Petro, ile roho ya uzima, ile roho ya uzima ajidhihirishe sasa. Ndio maana watu wenye imani kama kina Charles Finney walikuwa wakipanda meli toka Uingereza mpaka Marekani, meli yote bia hazifunguliwi wala whisky wala wine, kimya. Limepanda jitu lenye imani, linatengeneza nguvu ya Mungu inatembea kwenye ile meli. Charles Finney akiingia London Uingereza, anakaa siku 40 Charles Finney Uingereza bila kusema. Unasikia Uingereza yenyewe bila kuamuru matangazo, mabaa yote Uingereza yanafungwa. Akiingia Ufaransa mabaa yote yanafungwa yenyewe, pombe zinyweki, muziki hauchezeki. Ni jitu na uwezo wa kuleta nguvu za Mungu. Ndizo hizo ile nguvu iliyomtoa Yesu kwa wafu na itembee, ile roho ya uzima. Charles Finney alikuwa akipita kama akipita pale Sangos kwa mitambo ya umeme kama vile, akipita mitambo yote ya umeme inazima mpaka afike Nujoma ndio inawaka. Catherine, mama mmoja wa Kimarekani, wakati anakufa amelazwa katika hospitali ina vyumba inaweza wagonjwa 500. Siku anakufa kwa masaa matatu hospitali nzima lizima umeme. Tafuta na Marekani umeme uzimaki, lakini siku ulizima. Catherine akata na kata roho, anaondoka duniani. Lakini kwa ni mama mwenye upako haisemekaniki. Ndio amezaa kina Benny Hinn, kina Benny Hinn. Sasa huyu mtume anaposema mkumbuke Yesu aliyefufuka, hawaropoki kama mimi na wewe. Hawasemi kuropoka huko ambako tumelisi kama taratibu za kidini tuweze kufufuka. Hawasemi hivyo. Wameenda kwenye kina cha uwezo wa Mungu Baba. Anasema mkumbuke huyo mzao wa Daudi, wa kabila la Simba, uzao wa kifalme, uzao wa Daudi, mkumbuke huyo aliyepiga Goliath. Na kuombea ndinga kali mwana wa Mungu mwaka huu. Na kuombea ndinga kali katika jina la Yesu aliye hai. Na kuombea ujenge nyumba katika jina la Yesu aliye hai. Na kuombea umfahamu sana Bwana Mungu wako kwa jina la Yesu aliye hai. Na kuombea uwezo na